Kama kawa kama dawa kama ilivyo ada, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Mafunzo Online TV. Leo tumedondoka katika viwanja vya watoto visiwani Zanzibar, kiwanja ambacho kinajulikana kama Kariakoo, moja kati ya viwanja ambavyo vinapendwa sana na watoto kutoka hapa nyumbani. Vimekuwa vikitumika kwa sherehe tofauti kama vile sherehe za Christmas, mwaka mpya na vitu kama hivyo. Lakini leo ni sherehe ya Eid al-Adha. Mafunzo Online TV tumefika hapa kuweza kupiga story mbili tatu na wazee na watoto wafanyabiashara ambao wamekuwa wakihudhuria katika viwanja hivi vya Kariakoo. Mimi naitwa Mahiri, nyuma kamera ninaye Kombo Mbaraka Dawa, lakini pia director wangu Yasir Amir. Nachokuomba tu ni kwamba usiondoke hapo, ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa hili kuweza kufahamu mengi kutokea hapa viwanja vya Kariakoo. Bila shaka nipo na mrembo ambaye tumeweza kukutana naye hapa kiwanja cha Kariakoo. Bila shaka amekuja kupumzika, kupunga upepo na yeye kusherehekea hizi sherehe za Eid al-Adha. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Mzuri, umependeza.
Asante.
Nataka kufahamu furaha yako ni ipi katika sherehe hizi za Eid al-Adha.
Furaha yangu nimependa siku ya leo kuja kuenjoy tu na kuangalia mazingira Kariakoo kwa sababu mimi ni mgeni hapa. Kwa kweli nimefurahi, mazingira yako vizuri sana.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kiengu Cosmas.
Okay, unaionaje hali ya mandhari ya kiwanja hichi cha Kariakoo?
Mandhari yake ni mazuri kwa sababu kuna sehemu mbalimbali za kuenjoy watoto hata watu wazima pia. Kwa kweli ni pazuri, panavutia.
Nimekuona peke yako,
Mie nimekuja tu kuangalia tu.
labda baadaye pengine una mpango wa kuweza kuingia ndani kuweza kupanda pembea na vitu kama hivyo hapo.
Ya, ndio nitaingia baadaye, ila sasa hivi bado nimepumzika tu hapa.
Pembeni kuna mtu ama vipi?
Hamna.
Au sio upo mwenyewe?
Nipo mwenyewe.
Mimi nataka neno lako, labda ni mara ngapi kuweza kuhudhuria katika kiwanja hichi?
Hii mara ya tatu.
Kati ya hizo mara mbili, mimi sitaki kufahamu hizo mara mbili ambazo umehudhuria, nataka kufahamu leo umefika hapa na ikiwa ni Idi Mosi ya Eid al-Adha, tofauti kubwa hasa ni ipi kati ya hizo ambazo umehudhuria na sasa hivi leo?
Utofauti uliopo nilizohudhuria, sijui niseme vipi kwa sababu leo naona kama shamra shamra zimeongezeka tofauti na siku nyingine. Sababu sijui ndio sikukuu au vipi sijui, lakini leo kuna shamra shamra sana. Na hapa nakwambia bado hadi saa 2 ndo mambo yanakuwa hatari. Kwa hiyo nasubiri nione hiyo saa 2 inakuwa vipi.
Okay, mimi nataka useme neno lako moja kupitia Mafunzo Online TV. Neno lako ni lipi kwa ndugu jamaa na marafiki?
Neno langu ni moja kwa watu au kwa wazazi pia wanapenda kuwatoa watoto angalau wanawapeleka mazingira kama hivyo, hasa Kariakoo, wanakuja wanaenjoy siku moja moja weekend, angalau tu wana fresh mind, inapendeza na pia inamkuza mtoto, yani anakuwa na ubora fulani hivi in short.
Bwana, nadhani umeweza kumsikia Bi Sister ameweza kuongea mengi. Asante, asante.
Ha, sawa, hamna shida.
Okay, mimi nataka umpungie mkono mtazamaji wa Mafunzo Online TV.
Ha.
Bwana, sio poa. Ni Bi Sister ambaye amefika hapo katika viwanja vya Kariakoo, tumepiga naye story, lakini pia amezungumza swala la muhimu kabisa, wazazi kuweza kuwatoa watoto kwa sababu ni moja kati ya faida watoto ku refresh mind na vitu kama hivyo hapo. Bwana, nipo na mwanangu mmoja ambaye amepoa sana.
Show love kama kawaida.
Mambo vipi? Kama kawaida, mambo anasemaje? Unakionaje kiwanja cha Kariakoo leo?
Mwanangu Ipingu, yani show love, watu wamejaa kama hivi unavyoona, wana celebrate, ni safi tu tunaishi. Yeah.
Mimi nataka kufahamu unazungumza nini kwa watoto ambao wamekuwa wakihudhuria katika viwanja hivi vya Kariakoo, ambao wazazi wao wapo nyumbani lakini watoto wameachiwa kuja penyewe?
Kiufupi watu wapo wengi. Kwa hiyo katika mazingira wazee wao wasio wanaacha watoto wanazunguka sana kwamba ni wakiwa peke yao. Yani kidogo na mwangalizi kutokana na mazingira watoto hawana akili ya kujiongoza. Kwa hiyo wanaweza kafika sehemu nini akapotea, afu ikawa kuja kwa changamoto si.
Okay, hivi ni kitu gani hasa ambacho kinakuvutia katika viwanja hivi vya Kariakoo?
Kinachonivutia zaidi kwa sababu serikali inajua umuhimu wa sikukuu na umuhimu wa watu wa wananchi, kwamba wamefunga barabara zote, kwa hiyo biashara zinafanyika, machinga wanafanya kama hivi biashara zao, na sisi wenyewe tunafanya biashara, mimi mwenyewe mfanya biashara pia vile vile. Kwa hiyo Amazing, tunafurahi kwa hilo yani.
Okay, la kichokozi ile hapo, nataka kufahamu kati ya tofauti ya Eid el-Fitri na tofauti ya Eid el-Adha. Mwambie mtazamaji wa Mafunzo Online TV aweze kujua tofauti ya hizi Eid mbili.
Ya, Eid el-Fitr ni Eid ya mwanzo ambayo watu wanafunga kwa ajili ya Ramadhani. Na hii hapa hii hadhri kwa sababu ya watu wanaotoka Maka kwa ajili ya kuhiji. Kwa hiyo ina maana kwamba wakitoka kuhiji wakuja ndo kama hivi shangwe.
Eh bwana, asante mwana.
Hamna noma, tunaishi.
Oya, nadhani umeweza kuisikia tofauti ya Eid el-Fitri na Eid el-Adha. Mimi sina maneno, uenda utajua na kuweza kutofautisha hivi vitu. Eh bwana, bado tupo katika viwanja vya Kariakoo, tuna baris namna kama yapo kuweza kupiga story na wengi ambao wameweza kuhudhuria katika viwanja hivi vya Kariakoo. Moja kwa moja nakuja kwenu hapo. Mbona mnakimbia? Anti, mambo vipi?
Safi, mambo kawaida.
Kama kawaida. Bro, mambo unasemaje?
Sure.
Naona upo na mtoto mzuri.
Yeah.
Bwana, tunataka kupiga story mbili tatu na Mafunzo Online TV. Tungegeukia hivi basi kidogo, samahani lakini. Umependeza.
Asante.
Sasa umependeza, kwa nini hutaki kugeuka kidogo?
Nigeukia
Angalia hivyo.
Geuka hivi kamera ikuone basi. Okay, sasa mimi nataka kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kinakuvutia katika kiwanja hichi cha Kariakoo.
michezo.
Leo umependeza sana, sijui jamaa kahusika.
Bado.
Okay, mimi nataka kufahamu labda sasa hivi umekuwa pengine umezaa au una wadogo zako wadogo, si ndio? Tunafahamu sasa hivi dunia imeelekea kule ambako tunatamani kuiondosha, hususan katika swala la udhalilishaji na kupotea kwa watoto. Katika viwanja hivi vya sikukuu, wewe unalizungumziaje hili swala? Wazazi unawashauri nini? Hebu msaidie basi.
Vipi vipi, sijakufahamu.
Mimi nataka kufahamu sasa hivi tunafahamu kuna vitendo vya udhalilishaji, lakini kuweza kupotea kwa watoto na vitu kama hivi hapo. Wewe kama dada au mama unalizungumziaje hili swala, hususan katika kipindi kama hichi ambacho watoto wengi wamekuwa wakichanganyika, mkusanyiko unakuwa ni watu wengi? Hili swala unaliongeleaje?
Mi kwa upande wangu naona kwa sababu ulinzi upo wa kutosha, yaani kila sehemu ulinzi upo, kwa hiyo sina shaka na watoto, kwa sababu kila sehemu kuna walinzi. Kwa hiyo watoto naamini watakuwa salama kabisa, yaani hamna kitu chochote kitakachotokea.
Inasemekana kuna baadhi ya watoto wamekuwa wakija wenyewe bila wazazi wao au wakubwa kuwasimamia. Hili swala lina ukweli gani, na kama lina ukweli unalizungumziaje?
Na sidhani kama mzazi atakuwa tayari mtoto wake, yani hakuna mzazi ambaye atapendelea mtoto wake aondoke mwenyewe peke yake bila yeye. Lakini kama mtoto itakuwa ameondoka mwenyewe, basi itakuwa yani wazazi kabla haijatokea kitu chochote kibaya, basi wawe tayari kumtafuta mtoto mpaka ajue wako wapi.
Okay, umependeza sana.
Asante.
Mimi nataka kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kufahamu jina lako.
Naitwa Ashura.
Asante Ashura, umependeza sana.
Asante, shukrani.
Mwamba kahusika ni?
Hapana, mwamba shemeji yangu kwa mdogo wangu.
Asante bwana. Mwanangu, mambo vipi?
Fresh.
Mimi nataka kufahamu wakati unaingia hapa viwanjani mpaka unaondoka ni shilingi ngapi ambayo inatoka mfukoni?
Mpaka sasa hivi sijatumia shilingi na sisemi kwamba nimetumia shilingi ngapi kwa sababu sijatoka.
Labda bajeti yako ambayo unapanga leo natoka na mtoto, si ndio? Labda hapa hata nikitoka mida fulani hivi kuna shilingi ngapi ambayo itakuwa ishaondoka mfukoni?
Ya kiukweli leo sijawatoa mimi, wamenitoa wao.
Okay. Eh bwana, mimi nataka kufahamu kutoka kwenu mfuko umetoa mangapi?
30,000.
Asante, vizuri, so poa yani. Sasa una mpango gani wa kuweza kuwatoa na wao? Ni lini tutegemea?
Inshallah sikukuu ijayo.
Sawa. Asante bwana, mimi nataka mupungie mkono Mafunzo Online TV afu mwambie hi.
Hai.
Au sio? Asante bwana. Eh bwana, umeweza kusikia povu kutoka kwa wana ambao wamehudhuria katika viwanja hivi vya Kariakoo, wameweza kuzungumza na vitu kama hivi hapo. Kwa kweli ni furaha ambayo imefana namna gani vipi, au sio? Usiondoke hapo. Mimi naitwa Mairi, nyuma kamera ni Nailot Kombo. Kiongozi, asalamu alaikum. Hali vipi?
Safi, kwema?
Kwema kabisa, mambo anasemaje?
Safi.
Kiongozi kidogo. Eh bwana, bado tumekuwa woga kabisa wa kamera, mzee ametuponyoka, au sio? Mi bado naendelea kubarizi. Anti, mambo? Samani kidogo bro, mambo vipi? Kidogo basi. Vipi?
Da utawala ile ile mzee.
Kama kawa. Uhakika hali unaionaje mazingira ya Kariakoo?
Hali fresh, hali imependeza kama unavyoona, na watoto ni wengi bado wanaendelea kufurahi.
Okay, na kuona unapita pita, sijajua sasa mtembezi, mfanya biashara au na wewe umekuja kusherekea?
Ah, mimi natembea naelekea huko nyumbani mara moja naingia follow.
Okay, wewe sio hapa leo.
Yeah.
Au mimi nataka kufahamu neno lako moja, waambie kupitia Mafunzo Online TV.
Mafunzo Online TV.
Au sio? Poa bwana, umetisha. Eh bwana, nadhani umeweza kumsikia mwamba Yesu. Yeye anaenda kupoa foro bwana. Anti samahani, anti salamu alaikum.
Salam.
Hali vipi?
Nzuri.
Bila shaka umekuja na watoto kuwatembeza kuweza kufurahi na namna gani vipi, si ndio? Okay, mimi nataka kufahamu mama, kuna swala hili la watoto kupotea na udhalilishaji na vitu kama hivyo, na katika mchanganyiko wa watu wengi kama huu, umekuwa ukimanage vipi watoto wako kuweza kuwasimamia wasiweze kuingia katika swala kama hilo?
Kiufupi mimi mwanangu najitahidi kwanza avae vizuri, avae mavazi ya stara, niwavishe nguo za Kiislamu, alafu tukija huku nawashika kama hapa unavyoona ninavyowahandle, basi.
Ndio. Tulitoka hivi karibuni kusherehekea sikukuu za Eid el-Fitr, sasa hivi tumeingia tena katika Eid el-Adha. Labda umejipangaje kuweza kuzikabili siku hizi katika kusherehekea na watoto wako?
Ndo kama hivi yani natoka nao tuna yani ndo hivi.
Kwa upande wa mfuko, mpaka unaingia mpaka unaondoka, ni shilingi ngapi ambayo utakuwa umeshaondoka?
10,000 tu mie.
Au sio? Watoto hawatumbui sana.
Amna.
Okay. Changamoto kubwa hasa ni ipi ambayo unakutana nayo unapohudhuria katika viwanja kama hivi?
Mpaka sasa hivi sijakutana na changamoto yoyote alhamdulillah, kwa sababu nikija huku najitahidi wanangu kuwaweka vizuri, na ninapofanya mambo yangu nipo na watoto wangu, basi yani mpaka sasa hivi sijapata changamoto bado.
Okay, asante. Mimi nataka uipungie mkono Mafunzo Online TV afu ambie hi.
Haya, asante. Hai.
Asante bwana, nadhani tumeweza kumsikia mama ameweza kuzungumza, lakini pia nipo na mwingine hapa tunataka kupiga naye story mbili tatu. Mambo vipi anti? Umependeza sana.
Asante kwa hilo. Na wewe.
Umejipangaje leo kuweza kutua katika viwanja hivi?
Nashukuru Mungu, umejipanga ndio hivyo hivyo, hali ngumu lakini tunapambana nayo.
Au sio? Mimi nataka kufahamu moja tu kutoka kwako, tofauti ya Kariakoo ya leo na iliyopita hapo sherehe ya Eid el-Fitr na hii ya leo ya Eid el-Hajj, kuna tofauti gani kubwa?
Maana mwakani ile mara ile sikuja, lakini mara hii nilivyokuja naona kuzuri, watu wamechangamka. Mungu atujalie tuendelee hivi hivi.
Labda una mpango wa kuweza kuingia ndani na watoto, si ndio? Utaratibu upoje pale getini?
Pale sijajua vipi, kwa sababu mimi ndo kwanza ndo nataka niingie.
Asante.
Haya, na wewe pia.
Eid Mubarak. Asante mama. Bwana, mimi nipo on air. Bwana, mimi nimekutana na mtoto mzuri kutokea viwanja hivi hivi vya Kariakoo kama nilivyokuambia kwamba mafunzo leo tumedondoka hapa. Mambo vipi anti?
Mambo poa.
Umependeza sana.
Asante.
Hivi nataka kufahamu ni kitu gani ambacho unazingatia wakati wa kupendeza?
Kujistiri tu.
Au sio? Umepoa sana. Kutoka kwako, kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kufahamu jina lako ni nani?
Naitwa Happiness Jazz.
Happiness, unazizungumziaje sherehe hizi za Eid al-Adha ambazo zimeanza katika siku ya leo? Tunaona watoto wamefurahi na vitu kama hivyo hapo. Unaliongeleaje hili swala?
Liko poa. Watu wamependeza na wanapendeza sana.
Umejipangaje na wewe katika kulimudu swala kama hili?
Swala kama hili sina. Mimi nakula kwa macho kwa sababu mimi ni Mkristo, ila alinihusu.
Au sio? Okay, lakini unazungumziaje swala la ili kiwanja cha Kariakoo unakionaje? Labda ni mwenyeji, sio mara ya kwanza kuweza kufika hapa, si ndio? Tofauti ambayo unaikuta leo na hapo awali ni tofauti gani hasa?
Leo pamedamshi sana.
Au sio? Umepoa.
Pamechangamka. Pamechangamka sana.
Okay, shukrani. Mimi nataka umpungie mkono mtazamaji wa Mafunzo Online TV afu mwambie hi.
Hi.
Okay, asante. Bwana amepoa sana bibie huyu hapo, amependeza so poa, ni kinyama afu kinyamwezi sana yani. Bwana, nadhani umeweza kujionea watoto ambao wameweza kufika katika kiwanja hichi cha Kariakoo, wafanya biashara na wazazi pia walikuwa na mengi ya kuweza kuzungumza.
Nadhani umeweza kuwasikia kile ambacho umeweza kukizungumza, furaha za watoto. Hii ni Mafunzo Online TV, bila kusahau narudia tena kuweza kukwambia hili, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Cha kufanya tu ni kwamba dondoka pale YouTube, subscribe then bonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo utakuwa ukipata notification nyingi ambazo tumekuwa tukiziachia pale Mafunzo Online TV. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada, nikutakie tu mwendelezo mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi naitwa Mahir, wale pale wameweza kuniita Profesa. Nyuma kamera ninaye Kombo Mbaraka Dawa, lakini pia director wangu Yasir Amir ambao ananiwezesha kuruka katika viwanja hivi vya Kariakoo. Asante bwana.